Katika jitihada za Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma, ya kuhakikisha elimu ya kujikinga na ugonjwa wa Marburg inamfikia kila Mtanzania tangu utolewe taarifa hapa nchini. Takriban jumla ya watu 2249 wamefikiwa na elimu hiyo katika visiwa vya Goziba, Kerebe, Makibwa, Rushonga na Nyaburo vilivyopo ndani ya Ziwa Victoria wilayani Muleba mkoani Kagera. Akizungumza mara baada ya timu ya wataalamu wa afya 14 kutoka Wizara ya Afya kuhitimisha ziara ya uelimishaji katika visiwa hivyo kwa ushirikiano na wadau mbalimbali ikiwemo usafiri wa meli ya matibabu ya MV Jubilee Hope chini ya kanisa la AIC Tanzania Diocese ya Geita. Mtaalamu wa ufuatiliaji wa magonjwa kutoka Wizara ya Afya Emmanuel Mwakapasa amesema Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imefanikiwa kufikia makundi mbalimbali ya watu ikiwemo wavuvi 1300, wananchi 900 pamoja na wahudumu wa afya ngazi ya jamii 28 na wahudumu wa afya vituo 21. Mwakapasa amesema mchanganuo wa visiwa vilivyofikiwa ni pamoja na Goziba ambapo wavuvi 600 walipatiwa elimu, wananchi 400 pamoja na wahudumu wa afya vituo 7 na wahudumu wa afya ngazi ya jamii 7. Visiwa vya Kerebe na Makibwa wavuvi 300, wananchi 200 na wahudumu wa afya vituo 6, wahudumu wa afya ngazi ya jamii vituo 9, huku visiwa vya Rushonga na Nyamuburo wakiwa wamefikiwa wavuvi 400, wananchi 300 na wahudumu wa afya vituo 800 na wahudumu wa afya ngazi ya jamii 12, ikiwa ni jumla ya watu 2249 wakifikiwa na huduma hiyo ya elimu juu ya ugonjwa wa Marburg.
Kuna timu ya wataalamu ambayo wametumwa kwenda katika visiwa vilivyopo halmashauri ya wilaya ya Muleba katika ziwa Victoria kwenda kuweka hamasa kwa wananchi, kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanaelewa ugonjwa huu jinsi unavyoenezwa, waweze kutoa taarifa za wagonjwa wanapojitokeza, lakini pia na kuchukua hatua madhubuti za kuhakikisha kwamba wanajikinga usipate magonjwa hayo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wananawa mikono mara kwa mara, kuweka sehemu za kunawia mikono katika sehemu za public za jamii, lakini pia kwenye majumba pamoja na maduka na sehemu mbalimbali, lakini pia kuhakikisha kwamba hakuna misongamano ya watu, kuto kushikana mikono, kuto kusalimiana, kushikana mikono, kuto kukumbatiana wala kubusiana, kuhakikisha kwamba wanachukua hatua madhubuti za kuhakikisha kwamba ugonjwa huu sasa hauenei katika nchi yetu. Kwa hiyo timu ya wataalamu imetumwa na timu ilienda, na timu hii ilikuwa na timu ina watu 14 ambao wameenda kwenye hivyo visiwa, na mambo ambayo wamefanya mojawapo ilikuwa ni kutoa elimu kwa wananchi. Jumla ya wananchi zaidi ya 2000 wameweza kupewa elimu hiyo ya kukabiliana na ugonjwa huu, kutambua ugonjwa huu, lakini pia kuchukua hatua madhubuti za kuweza kuzuia usisambae.
Aidha, Mwakapasa ametaja dalili za ugonjwa wa Marburg kuwa ni pamoja na homa kali, uchovu wa mwili, kuumwa kwa misuli, maumivu ya tumbo, kuharisha, kuharisha damu, kutapika damu, macho kuwa mekundu, kutoka damu matundu mbalimbali ya mwili ikiwemo machoni, masikioni, puani, mdomoni na sehemu zingine za haja kubwa na haja ndogo. Hivyo kila mtu aonapo dalili kama hizo ni vyema kutoa taarifa kwa mtaalamu wa afya mara moja.
Dalili za ugonjwa huu wa Marburg ziko kama ifuatavyo. Kuna homa kali, lakini pia maumivu makali ya kichwa, kuna kusikia kuchoka kwa mwili, unasikia mwili umechoka lakini bila kufanya kazi yoyote, lakini unaona mwili umechoka, kuuma kwa misuli, lakini pia maumivu ya tumbo, kuharisha, kuharisha damu, kutapika damu, macho kuwa mekundu, kutoka damu katika matundu mbalimbali ya mwili ikiwa pamoja na macho, puani, masikioni, mdomoni na sehemu zingine za haja kubwa na haja ndogo.
Naye daktari bingwa kiongozi wa meli ya matibabu Jubilee Hope Dr. Uzia Mohamed amesema huduma ya matibabu tembezi ndani ya Ziwa Victoria katika visiwa vilivyopo Muleba vilianza tangu mwaka 2015, huku akishukuru serikali kwa kuwa na ushirikiano katika kukabiliana na Marburg kwa utoaji wa elimu.
Ningependa kwanza kabisa kupongeza juhudi na jitihada ambazo zimefanyika na serikali yetu ya Tanzania chini ya uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na kutoa pongezi kubwa sana kwa Wizara ya Afya kwa kuweza kuleta timu Ya kukabiliana na tatizo la mlipuko wa huu ugonjwa wa Marburg virus. Pia napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa kuweza kushirikiana na timu hii kama huduma ya meli. Tumeweza kwenda visiwani, tumeweza kusaidia kutoa elimu na kuweza kubaini au kuweza kuzuia tatizo lisiendelee kutapakaa au kusambaa.
Diwani kata ya Goziba Mataba Mataba ametumia fursa hiyo kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi ya kufanya hatua wananchi wa visiwa hivyo vinafikiwa na wataalamu wa afya, kwani eneo hilo alifikiki kiurahisi.
Kwanza ningependa kumshukuru mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwakumbuka wananchi wa Goziba kwa ajili ya tukio hili la ugonjwa ambao umepatikana katika mkoa wetu wa Kagera, ugonjwa ulioibuka wa Marburg. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pamoja na Wizara ya Afya wameweza kutuma wawakilishi kutoka wizarani, mkoa pamoja na wilaya kuja kuwaona wananchi wa Goziba na kuweza kutoa maelekezo kuhusiana na huu ugonjwa unavyojitokeza alafu na jinsi unavyoua. Kwa hiyo wananchi wa Goziba wameupokea huu ugeni uliokuja, kwa sababu tumeupokea kwa mikono yote na mawaidha walioyatoa sisi kama serikali ya kata pamoja na serikali ya kijiji tumeyapokea. Kwa jinsi hiyo tutapita kwa wananchi kila kaya kuwaelezea kuhusu kutumia maji tiririka pamoja na sabuni kwa ajili ya kunawa mikono yao na usafi wa mazingira.
Mganga mfawidhi zahanati ya Goziba Alhaj Al amesema mafunzo hayo yatasaidia katika ufuatiliaji wa magonjwa, hivyo imeongeza msukumo.
Tumepokea timu kutoka ngazi ya wizara, mkoa pamoja na wilaya. Tumeshirikiana nao, tumepata mafunzo ambayo hususan katika ugonjwa wa Marburg. Mafunzo haya yatatusaidia katika kuweza kwa screen wale wagonjwa au wale suspect ambao wanakuwa wanapatikana, na kama kituo tumejipanga vizuri, tutaendelea kushirikiana na uongozi pamoja na watumishi wenzangu na wahudumu wa afya ngazi ya jamii katika kutoa elimu kwenye jamii juu ya ugonjwa huu wa Marburg. Kama kituo tayari tumeshatenga vyumba maalum kwa ajili ya kuwapumzisha wale suspects ambao wanakuwa wanapatikana kabla ya timu ya surveillance kutoka halmashauri kuja kuwachukua. Hivyo basi tunashukuru serikali kwa kulijua hili na kutuma timu maalum ambaye tumeshirikiana nayo, tumepata mafunzo na pia imetuelekeza namna gani ya kuwahudumia watu.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.